Hatimaye mchezo wa muhimu kabisa umeweza kumalizika kati ya timu ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya Bravos do Maquis pale nchini Angola, Luanda, huku tukishuhudia kwamba klabu ya Simba Sports Club imeweza kupata sare ya muhimu kabisa ambayo imeweza kuiwezesha kufuzu katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika ndani ya msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025. Ikumbuke kwamba CAF wanaangalia zaidi katika head to head, ni kumaanisha kwamba je, timu hizi hapa mbili ambapo ziliweza kukutana katika hatua hii ya makundi waliweza kutoka ngapi ngapi? Utaona kwamba Dar es Salaam timu ya Bravos do Maquis iliweza kufungwa kwa goli 2-1, lakini hapo nchini Angola hivi leo wameweza kutoa sare goli 1-1. Hivyo inamaanisha kwamba katika head to head ni kumaanisha kwamba walipokutana Simba Sport Club ameweza kushinda na kutoa draw moja, lakini Bravos do Maquis ameweza kufungwa na kutoa draw moja. Hivyo inamaanisha kwamba Simba Sport Club mpaka sasa hivi ameshafuzu katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kuingia hatua robo finali. Kwa hiyo tunachosubiri tu ni kwamba je, atashika nafasi ya kwanza au nafasi ya pili, na itakuwa ni hukumu katika dimba la Benjamin Mkapa katika mchezo wa mwisho dhidi ya timu ya CS Constantine. Lakini washabiki wanatakiwa waelewe kwamba katika hatua hii hapa hivi CAF hawaangalii kabisa katika idadi ya magoli, bali kubwa zaidi wanaangalia zaidi katika head to head za timu hapa mbili. Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kama ni mara yako ya kwanza kufika kwenye channel yangu, huku ukitaka kila laheri Simba Sport Club katika hatua ya makundi ambayo ameweza kuingia, ambayo ameweza kuvuka ndani ya msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025.